Baada ya kuweza kutimua kivumbi weekend iliyopita, mchuano wa kuwania taji la Kenya Cup utaendelea weekend hii. Vigogo wa raga humu nchini watakuwa na kibarua kigumu, huku timu husika zikitafuta ushindi kwenye mechi zao.
Baada ya michuano kusisimua kuwania taji la Kenya Cup weekend iliyopita, mabingwa watetezi Top Fry Nakuru waliendeleza ubabe wao na kuzidi kuongoza katika jedwali, huku mahasimu wa Pan African Strathmore Leos kwa mara ya kwanza msimu huu wakikosa kutoa ushindi. Baada ya kugaragaza mechi 8, Top Fry Nakuru wamezoa alama 39 na alama 7 zikiwa ni za ziada na wanaongoza jedwali baada ya ushindi wao wa 36-29 dhidi ya Total Nondies. KCB ambao walimaliza katika nafasi ya pili msimu uliopita walitoa ushindi muhimu wa 28-15 dhidi ya Mwamba RFC na wakiwa na alama 38 wanashikilia nafasi ya pili. Pan Africa Strathmore Leos ambao waliongoza ligi kwa muda walipokea kichapo chao cha kwanza msimu huu na kushushwa hadi katika nafasi ya tatu baada ya kulazwa 18-15 na mwasimu wao Homeboys. Kabras Sugar wamezidi kuridhisha na wanashikilia nafasi ya 4 wakiwa na alama 30, hii ikiwa ni nafasi moja mbele ya Mwamba RFC ambao wamezoa alama 25. Michuano itaendelea wikendi hii, nayo timu ya KCB itakuwa wenyeji wa Homeboys RFC, nao mabingwa watetezi Nakuru RFC wakaribishe Mwamba RFC. Pan Africa Strathmore Leos watakuwa na kibarua dhidi ya Kenya Harlequins, huku Kabras Sugar ikichuana na Total Nondies. Mechi ya Black Blood ni dhidi ya Impala, Catholic Monks ichuane na Mean Machine na chipukizi Western Bulls wawe wenyeji wa Mombasa RFC. Moses Wahesi, KTN Michezo.